Today is the Tunzo day. So inshallah
Hilo begi kwani tunaondokea mazima?
Kama angependa.
Eh?
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kumekuwa na sintofahamu ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kati ya Chino Wanaman pamoja na Marioo. Marioo aliamua kufunguka mambo mazito sana kupitia Insta story yake ambayo watu wengi sana walikuwa hawayajui. Kwa mujibu wa Marioo, anadai kuwa alishawahi kuwekewa sumu. Kwa bahati nzuri aliweza kuiwahi sumu kabla haijaenea mwilini mwake. So aliweza kufunguka mambo mengi. Nataka nikusomee mambo kadhaa ambayo Marioo aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo yaliwashitua wadau wengi na wapenzi wa mziki wetu wa Bongo Flava. Kila biashara siku zote inakuwaga na competition, lakini chuki kizidi huwa inakuwa ni too much. So Marioo alianza kuandika hivi: ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimekaa kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anidharaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharau. Naomba muulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazopelekea yeye kutaka kunilipiza mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hiyo maiki na kamera zote, hawaeleze nini kibaya nilimfanyia na waruhusu. So hayo ni maneno ambayo Marioo aliweza kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram akiwaambia watu kwa waandishi wa habari waweze kumhoji Chino Wanaman nini amemkosea, maana Chino Wanaman anamchukia sana Marioo. Kama na kumbukumbu nzuri, kulikuwa na bifu kati ya Marioo na Chino Wanaman, lakini haikujulikana ni chanzo ni kipi, ambapo Chino Wanaman alikuwa ameandaa show yake pale Masaki Superdome na Marioo hakuweza kutokea na akaamuru hadi chapisho ambalo Chino Wanaman aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram aweze kuliondoa kabisa, maana Marioo hakuweza kutokea katika show hiyo ambayo Chino Wanaman aliweza kuiandaa. So sintofahamu zikaendelea sana kati ya Chino Wanaman pamoja na Marioo katika mtandao wa kijamii, lakini Chino akaja kukiri na kuomba msamaha kwa Marioo licha ya kuwa Marioo hakuweza kujibu kama amemsamehe Chino Wanaman. Lakini kwa hichi ambacho kinaendelea sasa kati ya Marioo na Chino Wanaman mpaka wanafikia stage ya kuwekeana sumu, hiyo imekuwa ni too much. So Marioo aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa alifanyiwa jaribio la kuwekewa sumu, lakini Mungu sio Asmani akaweza kuwahi kutibu swala hilo. Lakini kwenye competition ya kimziki masuala kama haya yanakuwaga ni kawaida sana, lakini yakifikia mpaka stage ya kuwekeana sumu, hiyo imekuwa ni too much sana. Kama una kumbukumbu nzuri, watu wengi sana katika tasnia ya mziki duniani wameweza kujitoa uhai kutokana na competition. Competition ikifika kwenye the peak inakuwa ni too much sana. Hauwezi kuepuka competition unavyokuwa mfanyabiashara au mwanamuziki. Hiyo ni kawaida sana kwa industry yetu ya muziki wa Bongo Flava. Competition lazima iwepo kwa sababu tuna wanamuziki wengi ambao wanafanya vizuri, lakini inaweza ikawa ni kiki kwenye mitandao ya kijamii. Unajua tena wasanii wetu wa Bongo Flava mara nyingi sana wanakuwa wanatengeneza stance kwa ajili ya kutoa ngoma au project ambayo inakuwa ili iweze kwenda mjini, lakini naamini kuwa 50% inaweza ikawa ni kiki ili Ili kutengeneza attention kwa watu. As you know, Marioo na Chino Wana Man hajatoa ngoma muda mrefu sana. Endapo akitoa ngoma sasa hivi nadhani itakuwa ni bonge la hit, lakini naamini hawana ugomvi wa ndani, ule ugomvi serious. Naamini hiyo ni kiki ambayo imetengeneza kwa ajili ya project mpya. Chao.